Chapter number 6, verse number 5, 6 and 7. Then Jesus lifted up his eyes and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread that this may eat?" 6. But this he said to test him, to test him, to test him, to test him. For he himself knew what he would do. Finally, verse number 7, Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. Through the verse number 6. Tusome wote pamoja. 1, 2, 3. Rudia tena.
But this he said to test him, for he himself knew what he will do.
One more time.
But this he said to test him, for he himself knew what he will do.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunataka kukushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Huyu ambaye anatupata akiwa mbali, akiwa karibu, utambariki. Kristo, zungumza na watu wako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Verse number 6, tusome tena kwa sauti. 1, 2, 3.
But this he said to test him, for he himself knew what he will do.
That means it was a test. Yani Kristo aliuliza Philip, hawa watu wote tutanunua mikate wapi wote waweze kula? Lakini Bible inatuambia ilikuwa ni test. Kwa maana Kristo alijua kile ambacho atafanya. It was a test. Ilikuwa ni test. It was a test. It was a test. Na mwenye kuiseti hiyo test ni Yesu mwenyewe. Yaani kuna mtu unatupata dakika hii, whatever you've been going through, answer imekuja. Ni Mungu alikuwa anakutest. Na hiyo imekwisha. Receive your victory. It was a test. Ilikuwa ni test. Hayo mambo ya nyumbani yaliyokuwa yanaleta sokomoko, it was just a test. Kuna test ambayo Mungu amekuwa akikutest na anasema amemaliza, sasa pokea baraka zako. It was a test. It was a test. Hata hiyo medical scare, it was a test. It was a test. It was a test. Kuna wengine kitu kilitokea kazini na umelia sana, lakini Bwana anasema it was a test na imekwisha. If he tested Philip, he had to test you. It was a test. It was a test. Kuna wengine walikuwa ndani ya relationship alafu ikavunjika vibaya sana, and whatever you felt and whatever you went through, it was just a test na imekwisha. Na kama unaenda mbinguni, lazima akutest. Lazima akutest. Verse number 6 inasema, but he said to test him, for he himself knew what he would do. Already alikuwa na solution kile atafanya, lakini alikuwa na mtest Philip. Wewe na mimi, it has been a test. It has been a serious test. Lakini hiyo test imeisha. Sasa let God be God in Jesus' mighty name. It was just a test. Ilikuwa ni test ya Mungu. Ni Mungu alikuwa na kutest. Alikuwa na kutest.
Enyewe hiyo test ilikuwa gumu, lakini the Lord has seen you through. Hata Philip alitestiwa, na baada ya kutestiwa, sijui tuseme kama alipita, aliulizwa where. Hebu turudi hapo nyuma kidogo, verse number 5. Then Jesus lifted up his eyes and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, where shall we buy bread that this may eat? Verse number 6. But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Verse number 7. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. Yani mshahara wa mtu wa mwaka mzima, anasema haiwezi tosha. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them. Philip anaongelea mambo ya pesa, pesa ya kwamba 200 denarii worth of bread is not sufficient for them. Kulingana na Philip, there is no way these people can eat. Hawa watu hawawezi kula. Kulingana na Philip, hawa watu hawawezi kula. 200 denarii worth of bread. Haiwezekani. Hawawezi kula. Hawawezi kula. Hakuna. It was a test. Mungu alikuwa na mtest Philip. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyo ambaye ninaomba na yeye, umekuwa ukimtest. Kuna wale wamepita hiyo test, kuna wale wameanguka test. Philip hakupita test. Hakupita test. Ulimuuliza, where shall we buy bread? Hawa watu wote wale, naye akakujibu hata mikate ya dinari 200 haiwezi tosha hawa watu. Hakupita mtihani, ulikuwa unamtest. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa ukimtest huyu brother, umekuwa ukimtest huyu sister, na umetest kila mmoja wetu. Kuna wale umekuwa ukitest kuona kama watatenda dhambi au hawatatenda dhambi. Kuna wale wameanguka wakatenda dhambi, na kuna wale wamesimama kidete, na umefurahi na unasema it was a test. Baba, Philip alianguka test. Aliulizwa, tutanunua mikate wapi ya kuwalisha hawa watu wengi namna hii? Naye akakujibu Bwana Yesu ya kwamba mikate ya dinari 200 haiwezi tosha hawa watu. Na akawa ameongea, haiwezekani. Watu wamepitia test kazini, wengine mishahara yao ikapunguzwa. Kumbe ulikuwa una test mtu uone kama atakasirika, kama ataendelea kukutolea, na kama ataendelea kudelight themselves in the Lord. For the Bible says, rejoice in the Lord. And I say again, rejoice. It was a test. It was a test. Baba, watu wako wamepitia test nyingi. Test zimekuwa nyingi. Huyu dada amepitia tests. Huyu brother amepitia tests. Na tunajuanga baada ya shuleni, baada ya test kuna results. Kuna wale wanapita wanaenda to a higher institution of learning. Philip alianguka mtihani, lakini ulitenda muujiza bado. Kumaanisha kila mmoja wetu, haijalishi kama tumeanguka test, Bwana bado atatenda.
Ibrahimu alianguka test ya kulala na mfanyikazi, akapata mimba na akazaa kijana anaitwa Ishmael. Hiyo haikuzuia Sara kuconceive. Wakati ulipofika aliconceive na akazaa mtoto wake Isaac. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako inaongea na kusema utatenda hata kama tumeanguka test. Philip hakupita test. Ulimuuliza swali, tutanunua wapi mikate? Naye akasema mikate hata ya dinari 200 haiwezi tosha hawa watu. Father, in the name of Jesus, where we have failed the test, let your grace suffice. Let your grace come through for each one of us. Bwana Yesu, ninakushukuru ya kwamba wakati ambapo uliweza kuvunja mkate na ukawapatia wanafunzi waweze kupelekea watu, watu wakala mikate na samaki. Mmoja wa wale ambao ulitumia kupeleka ni huyu Philip aliyekuwa ameanguka mtihani, aliyekuwa amekuambia ya kwamba mikate ya dinari 200, mshahara wa mtu wa mwaka mzima, haiwezi tosha kununua mikate kwa ajili ya hawa watu. Heavenly Father, in the name of Jesus, I just want to thank you that even though Philip had failed the test, ulimtumia, ni alikuwa anapeleka katika wale 12, wale thenashara waliokuwa wanapeleka mikate na samaki, Philip was one of them. Akawa na regret, afadhali hangeongea vile aliongea, lakini Mungu alimtumia. Ameanguka test, Mungu anamtumia. Ameanguka test, kwa wingi wa rehema za Bwana anampatia boma, anakupatia watoto. Licha ya kuanguka mtihani, Bwana anakupatia another chance, anakupatia biashara. Na wewe mwenyewe unajua kama ni utakatifu ungeliangaliwa, hiyo kitu haungepata, ungenyimwa, umenoa. Lakini hata baada ya kuanguka mtihani, Bwana akatenda. Anamtumia Philip. Philip gani? Ameanguka mtihani, lakini Kristo ako na kazi kwake. My brother and my sister, hata baada ya kuanguka mtihani, Bwana atakupatia kazi, Bwana atakufungulia milango. Hata baada ya kuanguka mtihani, it's just a faithful God. Surely goodness and mercy.
Shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Forever and ever. Amen.
Amen.
Our Father,
Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
sisi wana wako tumekusanyika, angalia. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, licha ya kuanguka mtihani, utanisaidia. Nani atakayesema Bwana wa mabwana, licha ya kuanguka mtihani,
Licha ya kuanguka mtihani,
najua utanisaidia,
najua utanisaidia,
Najua utanisaidia.
najua utanikumbuka.
Najua utanikumbuka.
Nimeanguka mtihani,
Nimeanguka mtihani,
lakini neema yako itaniinua.
lakini neema yako itaniinua.
Philip alianguka mtihani
Philip alianguka mtihani
na bado unamtumia
na bado namtumia
kupelekea watu chakula.
kupelekea watu chakula.
Bwana Yesu, haukusema wanafunzi wote wa serve,
Bwana Yesu, au kusema wanafunzi wote wasawa,
lakini Philip akae chini.
lakini Philip akae chini.
Pamoja na kuanguka test,
Pamoja na kuanguka testi,
uliweza kumtumia,
uliweza kumtumia, uliweza kumtumia, uliweza kumtumia.
uliweza kumtumia, uliweza kumtumia. Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nibariki, hata kama nimeanguka test.
Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nitumie, Bwana Yesu nibariki, hata kama nilianguka testi.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka microphone iende kwa watu, mtu atoe ushuhuda ya kwamba hukutarajia Bwana atakutendea hicho kitu alichokutendea, ni kwa sababu ulikuwa umemfail wewe mwenyewe. Kuna vile ulikuwa umemwangusha Mungu, hukutarajia atakufanyia vizuri vile alivyokufanyia. You are in our midst. Testimony yako ni kuna mahali ulikuwa umemwangusha Mungu, lakini vile alikutendea hata ulimwamini zaidi na ukamwahidi hutawahi mwangusha tena. Vile ulivyokuwa umefanya na kile alikufanyia kizuri, they were not commensurate. Ilikuwa ni mambo tofauti, na unataka kushuhudia kuhusiana na wema wa Bwana na neema yake, na Mungu atafurahi kwa maana chance imepatikana. Mwanadamu anasema nilimfail Mungu, lakini bado alinitendea. Such a testimony ndio tunasubiri in Jesus mighty name.
Kwa majina naitwa Nancy, nimeokoka mchana wa leo. Ninamshukuru Mungu. Wacha niseme kwa hakika some of the tests si rahisi sana. Ninamshukuru Mungu mahali nimefika. You all know my baby. Since I think that is 2022, nimekuwa na lot of struggles na huyo mtoto. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu hata kama nimepita hiyo barabara yote inakaa ni kama ni mrefu, kumbe Mungu alikuwa na jawabu. Because in 2 weeks ago, after nilikuwa nimetoka Kijabe na nikaambiwa what is required, kuna surgery. Yani mambo inazidi kijiongeza, ni kama inakuwa ngumu zaidi. That is thousands of cash that was required. I had to put it pending for some time, that is 2 months ago. Lakini nikawa na himizo na nikaenda one of the schools ambayo iko sponsored na wazungu. It's a Catholic school. Nilipokuwa natoka kwangu nilienda, sikuwa na uhakika, lakini nilitoka nimeambia Mungu, wewe unajua jawabu because ninajua wanaweza wakamchukua, that is akiwa 3 years. Wakati nilitoka kwangu nilikuwa nimempaka ile C, ile mafuta yetu ya C confidential, na nikamuombea na nikaenda nikasema mlango unaweza ukafunguka pale na ninajua Mungu atafungua. Kumbe ilikuwa rahisi. I did not believe. Nilipoingia pale, hata yule sister aliyenipokea mwenye mkubwa wa shule aliniambia for sure huyu mtoto hatuwezi tukamwacha, huyu ninamchukua hata kama sichukuani. Niliona Mungu. And then the next thing ikawa all the medical problems ambazo amekuwa akipitia, hata hiyo ya kupelekwa Kijabe, hata anything else, it is fully catered. Medical bills zake zote ziko catered for. I remember tumekuwa tukikuja hapa na yeye hana spinal cord, hana mbavu, miguu ni mbaya, roho ni mbaya, but God has seen me through. Kama huyo mtoto amevaa school uniform na ako shule sahi kuanzia Monday, I cannot believe what God is doing. Kwa hivyo ninasikia kuzidi kumtumikia huyu Mungu kwa sababu ninajua yeye hawezi akamwacha mwanadamu ambaye anajua kuvumilia kwake. Kuna mapito wanadamu wanapita lakini hawaelewi kama they are supposed to be patient with God. Some of them instant he can do, lakini si kwa kila mtu. If we don't learn to be patient, tutateseka sana tukitafuta msaada. Kumbe msaada wetu uko karibu tu. The next thing, I came with my mother here, that is after burial of my father. Alikuwa mgonjwa kabisa. In fact, wakati nitoka naye ushago, watu walisema na roho zao, wacha aende atuongezee mzigo wa kuleta maiti tena nyumbani after 2 weeks. But I trusted God, nilijua kumbe kuna yule Mungu ambaye ninamtumikia na anaweza. Tulipofika hapa, mpaka mtu wa troli alikuwa anauliza mamangu, si ukubali nikubebe na katroli nikufikishe kwa stage, sababu aliona she cannot even walk 2 steps. But I want to thank God. Hapa ni mahali ambapo ninaweza nikaita hospitali ya Mungu. Kwa sababu mamangu tulipokaa na yeye nikimleta madhabahuni, nikimleta, I think most of you mliona nikimshika mkono. She could not walk, she could not eat. Mikono ilikuwa black kabisa. Na nilimleta hapa and Pastor John nikamwambia what is happening. Hata mimi nilikuwa naogopa asije akaenda akiwa kwangu. But I trusted God. Tulipomaliza maombi nikawa namleta anafanyiwa anointing hapa. Siku moja tu aliniambia baada ya siku 4, akaniambia ndio uamini nimeamini, nimepona na kile kilikuwa kinanisumbua kimeondoka. We are not going kupanda gari yoyote. Tunatoka hapa tunaenda nyumbani mguu. Imagine hivyo ndivyo tulitoka one Sunday kutoka hapa mpaka nyumbani. Hakupumzika, na hivyo hivyo ndivyo alipona. Saa hii ni mzima. Hata alipoenda kule ushago watu walishangaa, ai, kwani kunaenda aje? And I thank God because they have trusted Jehovah. Wamejua kuna huyu Mungu ambaye anaweza akatenda hata kama unapita katika mapito aina gani. I thank God for every restoration ambayo Mungu anafanya kwa jamii yetu. Na Mungu atubariki.
Chukua dakika moja ya maombi ya shukrani.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakushukuru, tunakuheshimu. Twasema ni asante Mfalme, ni kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninanyenyekea zaidi nikiwa chini yako Mfalme, ni kwa sababu hata kama nimekuwa katika mapito makali Jehova, nikawa Baba ninasikia ni kama haitawezekana, lakini Jehova, jinsi ambavyo umenivusha, vivyo hivyo Baba ndivyo ninatamani nikutumikie siku zote. Ninaomba ya kwamba Jehova, katika Jehova maisha tunayoishi, kila Mkristo na kila anayekufahamu Jehova, mpe roho ya kuvumilia kwako Jehova. Tusije tukahangaika nje tukitafuta Jehova, kumbe kule tunatafuta sio kwenyewe. Una Jehova siku yako Baba ya kutenda vile ulivyomtendea Jehova Elizabeth na Zekaria wakiwa wamechekwa muda mrefu, lakini Baba ukawapa mtoto aliyekuwa Jehova ambaye hafanani na wengine. That uniqueness, O Jehovah King of Glory, may you help us to understand that you can do it. For it is in Jesus' mighty name I do pray and believe. Amen.
Surely goodness.
Shall follow us all the days of our life,
And we shall dwell in the house of the Lord
forever and ever. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hiyo testimony. Mzazi baada ya kuzaa mtoto ambaye ni special, amekuwa aking'ang'ana, mtoto hana spinal cord and so many other issues, akang'ang'ana mzazi, but as we speak mtoto yuko shuleni na medical issues zake zote zimesimamiwa. Baba, hii test amepita, na hata kama angeanguka ungemsaidia tu. We just want to thank you that somebody that has gone through thick and thin, it is your time to be remembered by God. Mama aliyeshuhudia mzigo wake Mungu ameuchukua. Sasa mama kazi yake ni kushuhudia na kusifu, akisubiri kuona kile kitu ambacho Mungu ameficha ndani ya huyo mtoto. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Baba, tumeshangaa kwa maana ni kitu tunajua. Hatuko tunajua mtoto amechukuliwa, na hatuko tunajua kila kitu kinashughulikiwa. Na pia hiyo testimony ya mzazi ambaye ulikuwa unaogopa asije akafia kwako, amekuja akasaidikia kwako. Watu ambao tunaogopa wasifie kwetu, hebu akasaidikie kwetu. Father, we give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Next.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Masi na Kristo ni Bwana. Mimi niko na ushuhuda na nimeishi kuisema, ni venye sijawahi sema hapa juu ninakujaga mara moja kwa kukaa. Mimi nilikuwa na uvimbe wa jicho kama miaka 24 years nikiwa nayo, hata nilikuwa nadhani ni kansa juu nilikuwa nimezunguka hospitali za macho, lakini hakuna pahali walikuwa wanajua ni nini nimefanya. Nimeishi hivyo hata tukaenda na baba yangu hata Kikuyu na ikakosa ansa, lakini hata baba aliaga. Nikakaa kabisa, hata watu wetu waliishi kuniambia sasa hiyo jicho itafanya nini. Lakini siku moja nilikuja hapa, mtumishi alisema ati ni nani huyo, watu wenye wameishi kusumbuliwa na jicho wasimame, akawaambia waende pale mbele. Hiyo siku nilienda hapo, lakini hata juu nilikuwa nimeishi, sikukuwa naona kama itapata ansa, lakini nilienda hapo mbele. Wakati nilienda hapo mbele alituombea tukiwa wengi, lakini mimi nikaenda na nikaendelea tu kukaa hivyo na hiyo jicho ikiwa hivyo. Na nikaenda hii kazi zinaendagwa Saudia, wakaniuliza ni nini macho, nikawaambia nilizaliwa hivyo juu sikukuwa nataka kurudi na huku. Lakini nikiwa na huko mama yangu akaaga kama 1 month. Sasa juu hata hawastukagi wakisikia mtu ameaga, wakaniambia niendelee tu na kazi juu nilienda kutafutia watoto. Lakini mimi tu nikasema tu niendelee. Wakati niliendelea huyo sasa wakaona nashindwa hata kukula sikuli, na juu alikuwa anaona nafanya kazi vizuri, wakaona huyu akikaa hivi bila kukula labda yani atafarikia, yani nitakufia huko. Sasa huyo baba wa huko alikuwa mzuri sana, juu alikuwa wameenda ni kama wale Waislamu wakubwa, ni kama wakubwa alikuwa ameenda. Nikienda huko hakukua, ni kama alikuwa safari, lakini alikuja nikiwa huko. Wakati alikuja sasa, hiyo ndio mambo ilifanyika. Sasa ndio sasa wakasema nirudi, juu hata nilikuwa sikuli, hata watoto wananikuta nikilia, nikipiga basi wananikuta, wanaenda wanakimbia, wanaambia wazazi huyu analia. Sasa wakaona wanafaa wanirudishe, nikarudi. Wakati nilirudi ndio sasa nikakaa kama 3 months. Walikuwa wameniambia nikikaa nirudi kama 3 months, lakini sikurudi huko. Nilikaa nikarudi Oman. Oman ndio nilienda nikakaa. Sasa hiyo jicho ikaanza kulia juu ya joto ya huko, sijui kama ni joto. Sasa tukasuguka na bwana ya huko na mtoto wake mkubwa, kijana mkubwa, tukisuguka waone kama hiyo jicho itapona. Lakini wakaona juu mtu akitoka na pahali amegojeka huku uendagi kutibiwa huko. Sasa wakanirudisha, na hawakuwa wanaamini ati ninaweza rudi juu alikuwa ananipenda. Nikarudi. Wakati nilirudi sasa ndio nilirudi huku Kenya, nikakaa, nilikaa kama 1 year. Ndio sasa yani njia ilifunguka tu, ilifunguka na jicho yangu. Hata watu wenye walinitengeneza sio wa huku Kenya, ni watu wa India.
Na hiyo jicho ilikuwa hawakuwa wanajua, ilikuwa ime blockage kwa juu. Hata nilienda wakati walinipima walisema ni emergency, walikuwa huku Kenya wakasema ni emergency. Sasa mimi hapo ndio jicho yangu ilitibiwa na ikapona. Ni mfupa wa machozi ilikuwa imeblock. Kwa hivyo hata nilikuwa najiuliza juu hii jicho haimangi, wakati itauma labda nikukufa. Hata kuna wakati nilikuwa naangalia watoto wangu hivi na nyamaza tu, ninaona kama wakati jicho itaanza labda nikukufa, nitakufa juu haiumangi, na nikifinya hivi inaruka machozi kama inaweza rukia mtu ako mbele yangu. Na nikifinya tena saa zingine inatoka kama uzaa, lakini nilitengenezwa na ikapona na nikafurahia sana. Mungu akanibariki. Mimi nataka kuambia hakuna njia Mungu hawezi fungua, na anatumianga watu wake, watumishi wake. Mimi iliprofesiwa nikiwa hapa na nikaamini. Na Mungu akanifanyia.
Fanya maombi ya shukurani.
Na kuna ingine nilikuja hapa nilikuwa niko na mashida mingi sana. Nilikuwa nimeshindwa nitafanya aje, nilikuwa chini kabisa. Tulikuwa tumekuja na mtoto wangu akiwa class 6. Tulikuwa tumekuja hapa, huyo mtoto nilikuwa nimeshindwa, akafika form 4, akafanya mtihani na akapita, akapata B+. Wakati nilikuja hapa, nilikuwa nimezunguka nikashindwa nitafanya aje. Mtumishi alisema kuna mtu amezunguka sana na anashindwa atafanya aje, anashindwa njia sitafukukia wapi. Na ukweli nikienda juu hata nilikuta mtoto wangu juu sasa ameitwa shule na tunashindwa tutafanya aje. Mungu alienda na akafungua njia kila kitu. Hata wacha nikwambie, ukiprofesiwa ni kuamini tu. Mungu alifanyia huyo mtoto. Saa hii ameenda, amesoma, hata amefanya master. Na mtumishi alisema, nilienda pale mbele akaniambia nimguse hapa. Nikamgusa, nguo alikuwa amevaa ya white. Akaniambia nimguse. Akaniambia nimeona ukienda nje za nje. Ukienda na sijui ni kwa nini, ukienda ukirudi. Mimi nilienda hata ikiwa sikuenda na nikakaa. Huyo mtoto anaendaga na sio hiyo makantri. Ninashukuru tu Mungu. Mungu awabariki sana.
Maombi ya shukurani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuabudu. Nikisema hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Nimekuona ukiwa Mungu katika maisha yangu Jehova. Umenionekania Jehova, ukweli unafunguaga njia mahali hakuna njia Jehova. Mungu nimekuona, sijui nikwambie aje Jehova. Ngai witũ no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ngũgocage nakĩo Ngai witũ. Ni wewe Mungu pekee Jehova. Mungu naombea hata mtumishi wako Jehova. Aliprofesi Mungu wangu ya ukweli na nikakuona Jehova. Endelea kumtia nguvu Jehova Mungu ili asaidie watu wengi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, Mungu, kweli wewe ni wa maajabu Mungu. Uliniponya Baba nikidhani nitakufa Jehova. Asante kwa yale umenifanyia hata kwa watoto wangu Jehova. Sijui niseme nini Baba. Woi, niseme tu sifa tu na shukurani ni yako Ngai witũ. Na njoe tu gĩkombe kĩa ũhonokio ngũgocithagie nakĩo Ngai. Nĩ tondũ tiga nĩwe Ngai ningekufa tu Jehova, hata juu ya mafikirio Mungu. Mungu asante Jehova, sifa zote na shukurani ni zako. Nimeomba Baba nikiamini Jehova umetenda na umenitetea. Amen.
Baba, tunakushukuru. Jicho alipona, watoto wamesomesha, mpaka anasema mtoto wake Akapata masters na huwa anazunguka nchi sio za Kiarabu. Father ameomba mpaka akawezwa, akashindwa vile atakavyoomba, akikushukuru. Somebody say thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Louder than that.
Thank you, Jesus.
Louder.
Thank you, Jesus.
One more time.
Thank you, Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christine Amodoi. Nilimletanga mzee wangu hapa after kugonjeka kidonda kubwa sana kwa miaka 14. Tulizunguka kila mahali kwa hospitali, ugonjwa haikuonekana. Tunaweza enda mahali, tulienda Kenyatta kwanza, tukaambiwa hakuna ugonjwa, na hakuwa anatembea, alikuwa amelemewa kabisa. Donda ilikuwa kwa mguu, ilikuwa imechimbika kabisa, hakuwa anaweza kutembea, alikuwa ananuka akitembea, ama mahali anakaa watu wanaamka juu, mtu angeweza kuvumilia harufu yake. Ukienda hospitali pale naambiwa nirudishe nyumbani, mpaka watu walianza kuchoka na yeye. Nikabaki tu na yeye. Kwa tunaingia kila mahali tu, mahali unasikia watu wanaomba, naingia tu, naingia tu kila mahali, lakini hatukufanikiwa. After 14 years tulikuja hapa ile mwaka mwingine, na tumechoka kabisa. Tulikuja hapa tukasema wacha tujaribu tu, kama ni kuombewa, tuliombewa, tuliombewa, tuliombewa mpaka tuka give up. Lakini dakika ya mwisho tulikuja hapa. Vile tulikuja hapa aliombewa, ile aliombewa, tukarudi Kenyatta tena mahali tulienda tena, ikaonekana shida. Bwana Yesu asifiwe. Ikasemekana kuna mishipa ipeleki damu, na hiyo mishipa injaonekana hiyo miaka yote hawakuwa wanaona. Lakini hiyo siku vile tulitoka hapa kurudi tena ikaonekana shida, wakamshughulikia, akafanyiwa graft, akapona. Niliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuamini kabisa kwa macho yangu. Sikuamini nyama ilitoka wapi. Juu ni kitu hata wewe ungeona ulikuwa unashindwa, hii nyama itatoka wapi na hii mguu itarudi kweli? Hiyo kunuka hiyo ilikuwa mimi na yeye sasa na watoto wangu tu tuliweza kupumulia, juu hakuna mahali ningetorokea. Lakini hao watu wengine wangeweza kupumulia juu alikuwa ananuka kunuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu juu aliniondolea. Mimi saa hii nalala kama watu wengine. Pia tunakula tu kwa nyumba kama watu wengine. Ulikuwa unakula tu unafumulia kwa sababu huwezi mtoroka mwenzako. Bwana asifiwe. Lakini mwenye alikuwa anaweza kutoroka pia yeye anatoroka. Lakini mimi na watoto wangu, na watoto wake juu ni watoto wake, tulikuwa tunapumulia. Hiyo ndio namshukuru Mungu nayo. Sasa vile shetani alishindwa kwa huyu akakuja kwangu, vile tu yeye alipona hivi, mimi nikaamka siku moja asubuhi, sikuweza kusimama, miguu ilishikana hivi. Nikafikiria pengine ni pile nilikuwa nimekaa sana. Nikakaa tena, kumbe ndio ilikuwa inazidi sasa kujikunja, mpaka nikalemewa kabisa. Sikuweza kutembea na sijui ni nini ilikuwa, miguu inaniuma, miguu ikianza kuniuma siwezi na ilikuwa inafura. Nikienda hospitali wananipatia tu dawa ya uchungu, wataki kunipima, kushughulika ni shida ni nini, napewa tu dawa ya uchungu. Nashangaa kwani nazuia uchungu ya nini, nini imenifanya juu hakuna kitu imenigonga. Siku moja nikakuja hapa, nilikuja na mzee wangu pia akiwa amebebana na ushuhuda wake, lakini hakupata nafasi juu watu walikuwa wengi. Mimi nililetwa hapa, ilikuwa hiyo miguu nilikuwa nikisimama kukaa siwezi nikajikunja nikae tena, nisimame kabisa. Kama nikutembea nitembee kabisa, nikisimama siwezi nikasimama, siwezi nikatembea tena. Nilikuja hapa nikaenda nikaanguka pale pale mbele. Ona mchungaji nilimpata, lakini sijui anaitwa nani. Tukafanya ibada, wakati iliisha mzee wangu akamwona, akaniombea pale mbele. Nikapakwa mafuta.
Vile nilitoka tu nikaamka kesho yake, ilikuwa ni kama nilikuwa najifanya. Watu walikuwa wanaona ni kama nilikuwa najifanya. Namshukuru Mungu kwa hiyo makuu alinitendea. Nikajua hapa iko na Mungu. Kuna ushuhuda nyingine ya tatu. Kuna last born wetu. Huyu ni mamangu. Kuna last born wetu alienda akachukuana na mzee ya mtu, msichana wake, sister wangu sasa. Vile alienda akachukuana na mzee ya mtu huko. Hiyo boma ni wala ile maboma watu wachezee ovyo ovyo. Sasa vile walienda huko akaambiwa atatengenezwa vizuri, sasa wataishi. Akaenda huko akawa na mimba. Sasa mzee vile alikuwa anaambiwa sasa watamaliza hata hiyo mwaka, hii mwaka sasa imeisha. Na ni ukweli hakumaliza. Mzee aligonjeka akamalizwa. Akaambiwa sasa wanakuja kwa bibi. Nikakumbuka mimi nilikuja hapa nikaponea hapa. Kweli alikosa kwenda pale. Lakini Mungu, hakuna makosa Mungu hawezi samea. Mimi nikamleta nikasema alete sister yangu, akaletwa hapa. Walikuwa wanasema hata jifungua mtoto ya huyo mtu aishi. Lakini nilimleta hapa. Nilimleta hapa akaombewa. Vile alienda kujifungua, alijifungua vizuri. Kwanza pili aliumwa. Mimi nikakimbia huku juu, nilikuwa naogopa sana. Nilikimbia tena nikakuja huku. Ndio nikaenda nikampeleka hospitali. Alijifungua vizuri na wako wazima na mtoto wake. Alipata mtoto vizuri. Hiyo ni ushuhuda nyingine. Na ushuhuda ni mingi, najua hao watakuja siku moja watoe mingi zaidi. Mimi juu inanichoma kabisa. Yaani ushuhuda inanikuna kuna kwa sababu nimeona kitu.
Fanya maombi ya shukurani.
Asante. Asante Mungu, Mungu wangu. Asante kwa matendo yako makuu Baba, nimeona. Baba, nimeona mkono wako katika maisha yangu. Baba, nimeona mkono wako Baba ukinitendea. Nimeona Baba ukinitendea. Baba, nasema ni asante kwa yale umenitendea. Baba, hata yale imebaki Bwana, najua utamalizia Mungu. Baba, nasema ni asante, sina la kusema Jehova. Ila tu Baba nakupea sifa na utukufu zote ni zako. Baba, nimetambua kwamba wewe ni Mungu asiyeshindwa na chochote Bwana. Pokea sifa zangu Jehova. Najua kwamba wewe ni Mungu asiyeshindwa. Najua kwamba Baba utazidi kunipigania tena Jehova. Bwana uinuliwe siku zote katika familia yetu Bwana. Baba, nimeona mkono wako ukitenda mambo makuu. Bwana, pokea sifa, maana wewe ni Mungu asiyeshindwa. Najua Bwana wewe ni Mungu. Nimeona matendo yako makuu Baba, mpaka mimi nashindwa kueleza Jehova. Asante Mungu wa Israeli. Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Asante Mungu wangu. Bwana, nani kama wewe Bwana? Nani akufananishwa na wewe Jehova? Nani akufananishwa na wewe Mungu wa Israeli? Najua Bwana utatenda hata yale imebakia Mungu. Utanipigania Bwana, utamalizia. Asante Mungu wangu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Hatutachukua ingine Apostle Simon. Ni wewe uchukue microphone, uchallenge watu wamtolee Bwana sadaka za shukurani. Alafu uchukue hiyo microphone tuimbe umeiweza. Wanapopeana envelopes, njoo juu mahali kumebaki umalizie, kwa sababu sisi tumewezwa yale mambo tumesikia. Hey!
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, sema.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.
Umeiweza
Roho yangu, Yesu umeiweza.
Unanipenda.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.
Nitakupa nini Baba?
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.
Wako nimeuona.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.
Father, we worship you, we give you the glory. Tusimame wote mbele zake Bwana.
Yes, Lord, we thank you, we bless you. Shika sadaka zako mikononi mwako, maana wakati umefika kwa ajili ya neema ambayo inatembea katika ukumbi wa nyumba hii. Hatuwezi toka hapa bila kuwa baraka kwa ajili ya madhabahu, maana kama vile Kristo alivyosimama na akamsaidia na akawasaidia watu ambavyo alikuwa amejua kile atakachotenda, ndivyo naye Kristo, naomba unapomtolea, tunapomtolea, kuna vile ambavyo ataenda kutushikilia na kutushindania kule ambako hatujaweza. Shika sadaka zako, songea hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye ulikuwa unakimbia mahali, the next 2 minutes you'll be free and you'll be through in Jesus name. Inua mikono yako miwili mbele zake Bwana. Inua sadaka yako mbele zake Bwana in Jesus mighty name. Father, in the name of Jesus Christ, tunakubariki mchana wa leo kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, umekuwa Mungu mtetezi wa mioyo yetu, umetutetea, umetupigania. Hilo neno ambalo nabii amelizungumza kutoka kwa madhabahu haya litatembea pamoja na wote tuliokuja kwenye mkutano wa lunch hour. Baba, haikosi kuna watu wako hapa, wengine wameshuhudia na wengine bado wanasubiri kushuhudia. Ombi letu na dua ni kwamba yale mambo ambayo wakati mwingine tumeona ni kama yametulemea, unaenda kutushikilia, na zaidi Kristo, unajua kile utakachotenda. Kuna mtu amekuja nyumba hii wakati mwingine akiwa hajui pa kwenda, lakini kutoka mahubiri ya mchana wa leo na maneno yaliyonenwa kutoka kwa kinywa cha nabii, tunajua kwamba umetupa mwelekeo. Baba, pokea sadaka zetu. Kuna mtu ametoka nyumbani kuja kukutolea. Kuna mtu anatutazama kwa television na anaenda kutoa, sio kwa ajili ya ana pesa, lakini tunajua kwamba mtoto yeyote ambaye Mungu umemkomboa, na hata wale ambao Bwana tunakuamini, chochote kile ambacho umetupa katika ulimwengu wa mwili huu na hii dunia ni mali yako. Mungu, tunajua kwamba umeenda kutupatia hata zaidi ya mara 100. Pokea sifa na shukurani wakati tunapotoa sadaka zetu, wakati tunapojitoa kwa ajili ya kazi ya huduma. Kristo ukatawale. Naomba ukabariki kila mkono, ukabariki walio katika mtandao, ukabariki wale walioko katika ukumbi, na ukabariki wale wametutazama Facebook, YouTube na katika eneo zote za utangazaji wa Injili. Utubarikie njia, utubarikie kazi, utubarikie mapato, maana wewe ni Bwana. Pokea sifa na shukurani katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza ukasongea kuja hapa mbele ili utoe sadaka zako.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza, sema.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.
Umeiweza
Roho yangu, Yesu umeiweza.
Unanipenda.
Umeiweza roho yangu, Yesu umeiweza.